Rasmi ratiba ya michezo ya ngao ya jamii imekwisha kutoka na tunafahamu tarehe 9 anaanza Young Africans dhidi ya Azam FC, huku tarehe 10 mnyama Simba Sports Club akipiga na Singida Fountain Gate, the Big Stars kutoka mkoani Singida, na fainali kupigwa tarehe 13 mwezi huu wa 8, na zote hizi zinapigwa Tanga, Tanga Iweza ndio fainali hizi zinachezwa hapo, pamoja na mchezo pia wa mshindi wa tatu na mshindi wa nne utapigwa tarehe 13 hiyo hiyo kabla ya kushuhudia mchezo wa fainali. Leo nazungumza na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Clifford Mario Ndimbo. Tuna mengi tunaweza kuyazungumza hapa kuhusu mchakato wa michezo hii, namna ambavyo ratiba imepangwa, kwa nini Tanga na vile ambavyo vyote vinakusumbua kichwani mwako ukitaka kufahamu ama kupata mdadavuo ya kinifu kwenye kile ambacho kinatatiza wengi ukipita kwenye mitandao ya kijamii hivi jueni watu wanazungumza, lakini hapa tunaliweka sawa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama picha na kupa Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Sanjari na huyo pia tunaye Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao hawa wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa usiokuwa na ubabaishaji wowote. Wataalamu wa ulinzi KFS Security wanatulinda hapa ofisini Mpenja TV, tuko salama. Watafute na utapata ulinzi bora madhubuti. Nimekwambia nazungumza na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Clifford Mario Ndimbo. Kaa na mimi usiniache, kuna vingi unaweza kujifunza na kusikia na kuelewa, kuondoa ile mijadala ambayo wengi wanaiweka pasina kuwa na ufafanuzi yakinifu. Karibu sana. Afisa habari wa shirikisho, hivi ni sahihi kutamka kwa jina lako kwa kusema Clifford Mario?
Kwa maana ipi?
Asalamu alaikum.
Yeah, sahihi kabisa.
Ni sahihi? Tunazoea kuonana maeneo ya kazi, nimezoea hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Mihangaiko, shughuli za kiofisi zinakwendaje?
Kwa kweli mambo yanakwenda vizuri sana. Mambo yanakwenda vizuri. Tupo tunapambana kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa kabisa katika mpira wa miguu. Na
Mapema tumeona ratiba tayari imetoka ya michezo ya ngao ya hisani ambayo inakwenda kucheza pale Tanga kuanzia hatua ya nusu finali, mshindi wa tatu mpaka hatua ya fainali. Ni michezo mikubwa. Wengi hawakutegemea hili. Kwanza tuanzie hapa. Hii michezo mikubwa yenyewe kama shirikisho ni kwa kiasi gani mmelichukulia uzito hili swala na mnajivunia kuwa na michezo mikubwa ya ngao ya hisani kuanzia hatua ya nusu finali mpaka fainali?
ya kwanza niseme kwamba michezo yote ni mikubwa, kwa maana kwamba timu yoyote ambayo ingeweza kuingia katika shindano hilo la ngao ya jamii, bado mchezo ungekuwa ni mkubwa, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni inaeleza wazi kwamba ni timu zipi ambazo zinatakiwa kuingia katika wakati huu ambao ngao ya jamii inachezwa kwa timu nne. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuona kwamba tunaendelea kuboresha kila wakati, kuona ni namna gani bora ya kuhakikisha kwamba katika maeneo mbalimbali tunaendelea kusogea, lakini bila kuondoa lengo la shindano fulani. Kwa mfano katika shindano la ngao ya jamii, maana yake ni kwamba lengo mama ni kurudisha kwa jamii. Hilo ni lazima tuliseme wazi. Kwa hiyo ndio lengo ambalo pia tunakwenda nalo hata katika msimu huu ambako timu zimekuwa nne, ama kumekuwa na mabadiliko ya namna ya kucheza michezo hiyo ya ngao ya jamii. Na baada ya hapo ndipo mambo mengine yanafuata, kwa sababu pia nia nyingine ya kuweza kuliboresha shindano hilo mbali na kurudisha kwa jamii, lakini pia sote ni mashahidi kwamba Tanzania ina nafasi nne kwa upande wa klabu ambazo zinawakilisha kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo tuliona ni busara pamoja na maandalizi mengine ambayo klabu zinafanya, lakini pia kukiwa kuna michezo ya aina hiyo ya ngao ya jamii inaongeza zaidi maandalizi pia kwa klabu zetu hizo ambazo zinacheza kimataifa.
Sawa. Mwanzo tuliona ratiba itakuwa ni mchezo wa kwanza Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, huku Simba ikienda kupiga dhidi ya Azam FC. Lakini baada ya ratiba kutoka kumekuwa na mabadiliko. Simba anakwenda kumvaa Singida, huku Young Africans akaenda kumvaa Azam FC. Kuna hoja kwenye mitandao ya kijamii na wanamichezo wakizungumza kwamba ratiba imebadilika ghafla. Utuweke sawa hapa, ni kwa nini ratiba imebadilika na kipi hasa mlikizingatia juu hili?
Kwanza niseme kwamba Ratiba haikuwahi kutoka, kwa hiyo ratiba haijabadilika. Ratiba iliyotoka ndio ratiba kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ya 19 inaeleza wazi kuhusiana na nani atacheza na nani, nani anacheza na nani. Kwa hiyo pia ni vizuri ni wakumbushe wadau mbalimbali, ni vyema wakawa wanapitia kanuni pia katika jambo lolote ili kujiridhisha. Kwa hiyo hata katika hili ningependa pia wafuatilie kwenye kanuni ya 19. Kanuni ya 19 imezungumza vitu vingi sana, lakini kwenye swala la ratiba ipo kwenye kanuni ya 19(2) kipengele cha pili, ambayo naomba ni isome kanuni hiyo ya pili kuweka sawa zaidi kwenye kanuni hiyo ya 19 katika hiyo 2(2) ambayo inasema wazi kwamba hatua ya nusu fainali.
Kuweka sawa zaidi.
Tunaposema hatua ya nusu fainali, timu ziko nne. Kwa hiyo maana yake ni moja kwa moja inachukuliwa ni kama hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo inasema hatua ya nusu fainali itakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utakaoshirikisha bingwa wa ligi kuu dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu, na mchezo wa pili utashirikisha timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho au timu iliyoshika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ina maana gani unaposema kwamba itashirikisha bingwa wa ligi kuu? Bingwa wa ligi kuu ya NBC ni Young Africans, si ndio? Anasema kwamba dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwenye ligi kuu ya NBC aliyeshika nafasi ya tatu ni Azam. Kwa hiyo moja kwa moja kanuni hii inasema Young Africans dhidi ya Azam. Lakini ikaenda mbele zaidi, mchezo wa pili utashirikisha timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club. Anasema kwamba dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho au timu iliyoshika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu. Bingwa wa kombe la shirikisho ni Young Africans, lakini timu iliyoshika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ni Singida Big Stars. Kwa hiyo moja kwa moja Simba dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, maanake ni kwamba ratiba hiyo iko sawasawa kabisa. Kwa hiyo haijawahi kubadilika wala haijawahi kutoka hapo kabla.
Utaratibu huu umekuwa mpya na ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaushuhudia. Wako ambao wanazungumza kwamba ni utaratibu ambao haukuwepo kwenye kanuni, ikiwa kwenye mlengo wa kwamba watu hawafahamu hizi kanuni ambazo kama wewe hapo umetolea mfano. Utueleze. Hii ipo kwenye kanuni na utaratibu huu sio mpya.
Msimu wa 2022 2023 kabla haujaanza, kulifanywa marekebisho ya kanuni, na baada ya kufanyika marekebisho ya kanuni, kanuni hizo tuliweza kuzituma kwa wadau mbalimbali, lakini klabu pia ambazo nazo zinashiriki katika marekebisho ama maboresho ya kanuni, nao pia vile vile walishakuwa na hii kanuni ambayo ilifanyiwa maboresho. Lakini pia kwenye vyombo vya habari, kwa maana waandishi wa habari pamoja na platform mbalimbali za waandishi wa habari, tumekuwa tukituma pia hizi kanuni ambazo zimekuwa zikifanyiwa maboresho pamoja na kanuni kiujumla. Kwa hiyo kanuni hizi zipo, zilikuwepo na si kanuni mpya. Kwa hiyo ni kanuni ambazo zilipitishwa na ndio maana zikaendelea kutumika, na ndio maana sasa hivi maana yake ni kwamba inakuja kutumika kwa sababu kwenye kanuni hiyo moja kati ya maboresho ni pamoja na kutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii ambao utashirikisha timu nne, si ndio? Kwa hiyo hayo ni maboresho. Sasa ndani ya maboresho ndio inakuja itachezwaje, kitu gani kitakuwa namna gani, vyote vipo kwenye kanuni, kwa sababu hata namna ya shindano linavyochezwa ipo kwenye kanuni, imeeleza kwamba yupi atacheza na nani, kutakuwa na baada ya michezo hiyo ya nusu fainali nini ambacho kitafuatia, baada ya hapo kitu gani ambacho kitafuatia, na imeeleza kwamba kwenye nusu fainali nani atacheza na nani. Na ndio maana umeona kwa mujibu wa ratiba inaonyesha kabisa kwamba baada ya michezo ya nusu fainali, si ndio, waliopoteza Kwenye michezo ya nusu fainali, aliyepoteza nusu fainali ya kwanza na aliyepoteza nusu fainali ya pili watacheza kutafuta mshindi wa tatu na wa nne, si ndio? Lakini atakayeshinda kwenye nusu fainali ya kwanza na atakayeshinda kwenye nusu fainali ya pili watacheza mchezo wa fainali
Kutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne.
kwa mujibu wa kanuni.
Na hao wote wanapata zawadi na pongezi zao.
Sasa hayo mambo mengine yote tutakuja pia kuyaeleza kwamba nani anafanya nini, nani anafanya nini, lakini kwa mujibu wa kanuni manake inasema kabisa, na ndio maana unaona kuna huo mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu.
Sawa. Swali kubwa kuliko yote kwenye hoja hii, kwa nini Tanga? Tanzania kuna mikoa mingi na kote kuna viwanja vya mpira wa miguu. Hapa Dar es Salaam tuna Benjamin Mkapa, kuna Uhuru, viwanja bora, kuna Azam Complex. Iko hivyo kwa mikoa mingine pia. Kwa nini Tanga?
Swali zuri kwa sababu pia nimeona katika maeneo mengi swali hilo likiwa ni swali kubwa sana kwamba kwa nini Tanga. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia mimi nimekuwa nikirudisha kwao nikiwauliza kwamba kwa nini siwe Tanga, kwa sababu Tanga ni mmoja
Kwa nini Tanga? Okay. Kwa nini sio Tanga?
kwa nini siwe Tanga pia? Kwa sababu Tanga ni moja kati ya mikoa ya Tanzania, si ndio? Manake inayo haki zote za kila kile ambacho kinastahili. Lakini pia lazima tufahamu kwamba kupeleka Tanga au eneo lingine lolote sio shida, kwa sababu katika mikoa mingine pia vitu hivyo vimekuwa vikienda. Lakini pia swali hilo limekuwa haliulizwi kwamba kwa nini Dar es Salaam labda kwa mfano, kwa sababu pia vitu vingi vimekuwa vikifanyika Dar es Salaam au mashindano mengi yamekuwa yakifanyika Dar es Salaam, lakini hujawahi kusikia kwamba mtu anauliza kwa nini Dar es Salaam. Lakini imepelekwa Tanga, imekuwa kama kuna kanongwa fulani hivi. Lakini Tanga ni mkoa kama mikoa mingine. Lakini pia kabla ya haya mambo yote tumekaa vikao na klabu shiriki, kwa maana klabu zote nne, na tumeridhiana sote kwa pamoja kwamba jambo lifanyike Tanga. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, ukitazama kwa mfano Tanga, imechezwa fainali ya Azam Sports Federation Cup ASFC msimu wa 2022-2023 muda sio mrefu. Maanake ni kwamba bado ni uwanja ambao una hadhi ya kuweza kuchezewa katika siku za hivi karibuni, kwa maana ya kwamba katika fainali maboresho mengi yalikuwa yameweza kufanyika. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba moja kati ya viwanja ambavyo vinastahili kuweza kuchezewa shindano hilo la ngao ya jamii ni pamoja na Mkwakwani pale Tanga. Lakini utaona pia mechi zinachezwa usiku. Maanake ni kwamba kuna maboresho ambayo pia yalishafanyika ya kuwekwa taa kwa ajili ya mechi mbalimbali kuweza kuchezewa usiku katika uwanja ule. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwa michezo hiyo kuweza kuchezewa pale Tanga. Ni mkoa kama mikoa mingine tu ambako kama ingepelekwa Songea ingekuwa hakuna tatizo lolote, kwa maana mkoa wa Ruvuma, sio? Maanake kungekuwa hakuna tatizo lolote, na siamini kama kuna watu wangeuliza kwa nini Songea Ruvuma, si ndio?
Au kwa nini Dar?
Kwa hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu pia nia ya dhati kabisa ya TFF ni kuona kwamba kila mkoa unakuwa unapata michezo mbalimbali, michezo ambayo inaendelea kuibua hisia za eneo husika. Ndio maana unaona kwamba mfano kwenye Azam Sports ile michezo ya nusu fainali imekuwa ikitawanywa katika maeneo mbalimbali katika miaka tofauti, na maeneo mengi yameweza kufaidika na mpango huo huo. Utaona Lake Tanganyika Kigoma pale mpaka sasa hivi ile chachu ya kupelekwa kwa fainali pale, unaona kwamba sasa hivi wamepandisha timu kwenda kwenye ligi kuu ya NBC. Maanake ni kwamba tunaacha deni kwamba tumekuachia miundombinu mizuri, unafanya nini? Unayo timu ya kuweza kutumia hapo katika hadhi hiyo. Maanake ni kwamba wanajiongeza zaidi. Angalia sehemu kama Tabora, Ali Hassan Mwinyi, tumefanya maboresho makubwa pale. Kuna timu imepanda kwenye ligi kuu ya NBC, Kitayose, inatokea pale Tabora.
Kwa sababu ya chachu pia hiyo ya kuona Michezo ya aina hiyo. Lakini tazama mfano kama Majimaji pale Songea, imekwenda Michezo ya Azam Sports pale hatua ya nusu fainali, lakini kuna timu za ligi kuu na timu nyingine za First League zimekuwa zinakwenda pale kuweza kutumia uwanja huo wa Majimaji. Tazama Sumbawanga pale, Nelson Mandela, Michezo ya ligi kuu inakwenda pale kwa sababu tayari kuna mazingira yaliyo bora ya kuweza kuchezewa hiyo. Lakini tazama Ilulu, Lindi pale, tazama Nangwanda pale Mtwara. Kwa hiyo utagundua kwamba katika muda mfupi tunakuwa na miundombinu bora nje ya Dar es Salaam, ambako pengine inaonekana kwamba Dar es Salaam tu ndio kungekuwa na hiyo miundombinu iliyo bora. Lakini pia tukumbuke kwamba kwenda Tanga, mfano kama Benjamin Mkapa, uwanja una marekebisho. Kwa hiyo ukitazama kwa namna yoyote, maanake ni kwamba unaweza kuangalia pia ni wapi ambako unaweza kupeleka. Lakini pia ikumbukwe kwamba unapozungumzia ngao ya jamii, manake unazungumzia pia muda mfupi kabla ya kuanza kwa ligi. Kwa hiyo manake ni kwamba hivyo vitu vyote vimezingatiwa katika mkutano pamoja na clubs, ya kwamba eneo ambalo pengine linaonekana lipo kama karibu na maeneo mengi manake ni Tanga, kwamba wanapomaliza Michezo hiyo manake ni rahisi kwao kutawanyika kwenda huku kwenda huku kwenda huku kwa maandalizi ya ligi.
Kwa maandalizi ya ligi.
Kwa hiyo utaona kwamba vitu vingi ambavyo vimeweza kuzingatiwa tofauti pengine na baadhi ya watu ambao walipokea tofauti, lakini naamini kwamba kwa ufafanuzi huu wengi ambao walikuwa wanapokea tofauti basi wataweza kuelewa.
Tumezoea kukiwa na Michezo ya nusu fainali ama kuanzia robo fainali kwa michuano yote mpaka kufika fainali huwa inatengwa mikoa. Wengi walikuwa wanahisi Tanga kutachezwa nusu fainali, fainali ipelekwe mkoa mwingine. Kwa nini yote nusu fainali mpaka fainali mpaka mshindi wa tatu imechezewa Tanga? Huenda kwa wameshalijibu, lakini kuna sababu imepelekea hili. Je, mlikaa chini na wahusika kuzungumza nao wakasema tusiondoke hapa, tucheze hapa tumalize, ama wali suggest sehemu nyingine, nyinyi mkasema hapana, hapa Tanga panatosha?
Ya, ndio maana nikasema kwamba vitu vingi ilikuwa ni pamoja na kikao ambacho tumekutana pamoja na timu kwa pamoja kuona kwamba tucheze wapi, tucheze namna gani. Kwa hiyo kulikuwa kuna wazo la kwamba Michezo hiyo ya nusu fainali ichezwe Tanga na mchezo wa fainali ungehama kutoka hapo Tanga kwenda kwenye mkoa mwingine, na tayari pia kulikuwa kuna plani nzuri zaidi. Niseme tu kwamba ilifikiriwa pia hata kuweza kuwe kuna usafiri wa ndege kwamba baada ya nusu fainali hizo sisi tuna washirika ambao ni shirika la ndege la Precision, kwamba wasaidie katika kuzisafirisha timu hizo kuelekea kwenye huo mkoa ambao ungechezwa mchezo wa fainali. Lakini kwenye kikao cha pamoja tulikubaliana sote, timu zikiwa zimetoa mapendekezo ya kwamba tumalize Tanga, kwa sababu hiyo kama ambavyo nimetoka kukueleza hapo kwamba ligi manake inakuwa ipo karibu zaidi kuweza kuanza. Kwa hiyo waliona kwamba kuchezewa pale kwa Michezo yote, kuepuka hiyo kutoka hapa kusafiri kwenda kule na vitu kama hivyo, manake waliona pengine ingeweza kudisturb maandalizi yao na nini kuelekea kwenye hiyo Michezo ya ligi. Lakini pia vile vile tukumbuke ratiba ya Michezo ya awali ya CAF pia vile vile bado haijatoka, inawezekana nayo ikawa imeingilia hapo kwenye mwezi huo huo kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo vyote hivyo vimezingatiwa kwa kiasi kikubwa mpaka unaona kwamba mashindano sasa yanafanyika hapo Tanga.
Tunafahamu shirikisho ni rais na rais ni shirikisho. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lina rais ambaye ni Wallace Karia, na maneno yamekuwa mengi, hoja mbalimbali kwamba Rais Karia anapeleka Michezo Tanga kwa sababu yeye ametokea Tanga. Ninazungumza na hapa Clifford, ni afisa habari Wa shirikisho, mtu sahihi ambaye unaweza kalizungumza hili, utuweke sawa hapa. Kuna ukweli juu ya hili kwamba mkikaa kwenye vikao rais anapendekeza bana tupeleke Tanga kwa sababu ni nyumbani, ama kuna chochote hapa kinafaa kuzingatiwa ambacho wadau wanabidi waelewe na haya maneno yasiwepo tena?
Kwanza nataka niwasaidie wadau baadhi ambao pengine wanaweza kuwa na wazo kama hilo. Unapomzungumzia Rais Wallace Karia, yeye sio mtendaji wa TFF. TFF ina secretariat. Secretariat ndio ambayo inafanya mambo yote haya ya kuhakikisha kwamba mambo ya kila siku ya utendaji yanakwenda. Kwa hiyo ni kutoe shaka kwamba hakuna shinikizo lolote kutoka kwa Rais Wallace Karia ya kwamba jambo fulani liende Tanga ama liende kwenye mkoa huo ambao wengi wanamhusisha nao. Na ndio maana nikasema hapa kwamba kuna maeneo mengi ambayo yamekuwa yakipata michezo mbalimbali na ambayo haihusiani pia na Rais Wallace Karia. Kwa hiyo nia bado ni ile ile kwamba kuutawanya mpira wa miguu kwenye mikoa yote ya Tanzania, Tanga ikiwa ni moja kati ya mikoa hiyo. Kwa hiyo inapopata jambo kama hilo, manake sio kitu kibaya, kwa sababu kwa mfano fainali ya Azam Sports haijawahi kuchezwa Tanga. Rais Wallace Karia ana miaka mingapi ndani ya uongozi? Ukiangalia unaona kabisa ni kwenye miaka yote hiyo kwa nini hakupeleka Tanga? Kwa hiyo manake unaona kwamba ni wakati umefika, ndio maana ilikwenda Tanga. Ndio. Ukiangalia tuzo zilikwenda Tanga kwa sababu plani ya msimu huu ilikuwa ni kwamba inapochezwa fainali ya Azam Sports manake imalize pamoja na usiku wa tuzo za TFF. Kwa hiyo kama imeangukia Tanga, manake automatically na tuzo zinakuwa Tanga. Ni sawa sawa tu na kama vile ingeangukia mkoa mwingine wowote, manake na tuzo pia zingeangukia kwenye maeneo ya huko huko. Tuzo hazikuwahi kwenda Tanga kwenye miaka yote ambayo Rais Wallace Karia alikuwepo madarakani. Kwa hiyo utaona kwamba sio kitu kibaya jambo hilo kwenda, na wala hakihusiani chochote na rais wa TFF, isipokuwa ni mpango tu ambao umetokezea na umejikuta uko pale. Kwa sababu mimi kwangu kama ingekuwa kweli anahusika na masuala hayo, kwa nini timu za Tanga zimeshuka? Kuna African Sports haipo ligi kuu, lakini kuna timu ya Mgambo ilikuwa ligi kuu ilishuka. Kwa hiyo unaona Coastal Union tunaiona katika misimu ya karibuni imekuwa inasafa kubaki kwenye ligi kuu. Kama
Mwenendo wao sio mzuri.
kweli kwamba kunakuwa kuna mkono wake, kwa nini Coastal Union isiwe kwenye nafasi zile za juu zile nne? Kwa hiyo utaona kwamba hakuna jambo lolote ambalo linahusiana na Rais Wallace Karia katika masuala ya kiutendaji. Masuala yote yanakwenda kwa mujibu wa utaratibu, yanakwenda kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo jambo lolote la Tanga basi ni jambo ambalo limepita kwenye vikao halali na ni jambo ambalo maana yake kwenye vigezo ambavyo vinatakiwa basi limekidhi vigezo, na ndio maana linakwenda Tanga.
Watu wa Tanga wana msemo wanasema Tanga iweza. Tumeitaja sana Tanga hapa. Sasa inatosha nafikiri.
Sahihi kabisa.
Sawa. Clifford, tuzungumze kuhusu msimu mpya. Msimu ambao matarajio ya watu wengi watakwenda kushuhudia msimu mzuri sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dirisha la usajili liko wazi, tayari sajili zimeanza kufanyika. Kuna hatua tumepiga. Timu zinafanya usajili wa gharama. Bajeti za usajili ni kubwa za maendesho ya clubs. Juzi tumewashuhudia Young Africans wakitangaza takriban bilioni 20, watani zao Simba Sports takriban bilioni 24 na timu zingine zote Premier League zinaongeza mpunga kwenye kuwezesha timu kwenye usajili na maendesho mengine. Kama shirikisho mkiona hivi na mkiona sajili zinazofanyika ni kubwa za gharama, wachezaji quality wanakuja Tanzania, nyie binafsi mnapokeaje kama shirikisho?
Tunaipokea vizuri kwa sababu kwanza tufahamu kwamba ligi kuu ya NBC imekuwa ina ushindani mkubwa sana. Sasa ili uwe timu shindani, manake ni lazima ufanye usajili wenye ushindani, na ndio maana unaona Klabu mbalimbali zinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba zinafanya usajili huo ambao unakuwa ni usajili ambao ni wa kuleta ushindani hasa. Tumeona kwenye ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika mpaka dakika za mwisho, mpaka michezo ya mwisho ndio unaipata picha kwamba nani anaungana na nani, nani anakaa wapi, nani anakaa wapi. Hiyo ni moja kati ya ushindani mkubwa. Lakini pia tazama kwamba ligi yetu ipo kwenye top 10 kwa ubora, nafasi ya 5 huko juu. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana. Maanake ni kwamba kuna vitu vingi wanatazama mpaka kuweza kutoa hizo nafasi ambazo wanazitoa. Kwa hiyo kuna kazi inafanyika kubwa, lakini klabu zinafanya kazi kubwa. Sote ni mashahidi kwamba kwenye mashindano ya CAF klabu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Kwenye msimu uliomalizika unaona klabu kama Simba ambao wamekuwa na utaratibu katika miaka ya karibuni kuingia kwenye hatua zile za robo fainali, lakini unaona kwamba Young Africans wakati huu kwenye kombe la shirikisho imekuja imekwenda mpaka kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo yanatokana pia na ligi iliyo bora. Kama ligi isingekuwa bora na yenye ushindani, manake pengine ingekuwa ni ngumu klabu zetu kuweza kufanya vizuri. Lakini bado tunalinda nafasi zetu nne za kupeleka timu nne kwenye mashindano haya ya CAF. Manake pia ni jambo jingine kubwa kwamba kuna jambo kubwa ambalo linafanyika na ndio maana tunaendelea kupata nafasi hizo nne. Tunaamini kwamba kwenye usajili ambao unaendelea kufanywa na klabu mbalimbali, basi ligi ya msimu huu 2023 2024 itakuwa ni ligi nyingine bora zaidi. Lakini naamini pia kwamba klabu ambazo zinakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya CAF basi pia vile vile zitafanya vizuri zaidi pengine ya pale ambako tulifika kwenye msimu uliopita. Na naamini kwamba katika msimu huu haitakuwa timu mbili tu au timu moja tu. Naamini kwamba timu zote ambazo zimeingia kwenye kwenda kupambania kwenye mashindano hayo ya CAF, kila mmoja ana uzuri wake na kila mmoja ana uwezo wa kufanya vizuri kuweza kuipeperusha bendera ya nchi, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa akisisitiza na akisema kuhusiana na ufanyaji vizuri katika mashindano mbalimbali, na hivi karibuni alinukuliwa akisema anaridhika kuona kwamba Tanzania katika michezo sasa imekuwa inapiga hatua. Kwa hiyo pia hilo ni jambo kubwa, kwa maana kwamba juhudi zinaonekana, lakini mambo manake yanaonekana. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali tunaamini kwamba tutaendelea kuwa na ligi bora, tutaendelea kuwa na ligi yenye ushindani, lakini tutaendelea kupiga hatua zaidi kwenye maendeleo ya mpira wa miguu.
Tumalize Clifford kwa kuwapa hongera na pongezi kubwa sana na shukrani wadhamini ambao wanaifanya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa bora, kufika kwenye chati ambazo sasa tumefikia na kutegemea kuona msimu unaofuata kuwa bora zaidi ya msimu uliokwisha.
Ni sahihi kabisa, kama ambavyo nimesema kwamba kwa ushirikiano na wadau mbalimbali mambo haya yanakuwa mazuri, ligi inakuwa bora, ligi inakuwa na ushindani. Tunaona namna ambavyo NBC jinsi ambavyo wamewekeza katika ligi kuu ya NBC kuleta chachu zaidi ya kila mmoja kutaka kufanya vizuri. Ukimwondoa mdhamini mkuu NBC kwa mpunga mzito ambao anauweka, lakini tazama mfano kama Azam TV, wadhamini wengine hao katika ligi kwenye haki za televisheni. Tazama kwa namna ambavyo wamemwaga mzigo ambao wameumwaga Azam, siku ambayo wanatangaza kuongeza mkataba, Afrika ilitikisika kwa sababu maeneo mengi ya Afrika Azam wameweka mzigo mrefu zaidi kiasi kwamba mi kuna baadhi ya simu nilipokea kutoka kwa majirani mbalimbali wakitupongeza, lakini pia wakitamani na wao kwenye nchi zao pia kuweza kupata udhamini kama huo. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo jingine ambalo linaifanya ligi inaendelea kuwa shindani, lakini pia inakuwa bora. Lakini kwenye upande wa sauti TBC, huko nyuma hatukuwa na wadhamini ambao wako katika upande wa sauti, lakini shirika la utangazaji TBC wameweza kuliona hilo na nao wametia mzigo pale. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kiukweli kumekuwa kuna mabadiliko na mambo yamekuwa yakienda. Lakini pia bado tunatamani kuendelea kupata wadhamini zaidi katika ligi kuu ya NBC, lakini pia katika ligi zetu mbalimbali. Unaona kwa upande wa wanawake Serengeti Lite huko wanatia mzigo, lakini pia moja kati ya ligi za mfano unazungumzia pia ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite kwa Afrika ni moja kati ya ligi za mfano. Kwa wanawake tumekuwa tunapiga hatua pia kwa namna moja ama nyingine, lakini angalia kwa upande wa championship, lakini pia vile vile angalia kwa upande wa First League ambako kumekuwa na ushindani mkubwa. Lakini tazama mashindano mfano kama ya RCL, mabingwa wa mikoa, kwa namna bora ambavyo mashindano haya yamekuwa yakifanyika kwa pande zote, wanawake pamoja na wanaume, kote kumekuwa kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuomba taasisi mbalimbali, makampuni, mtu binafsi ambaye anaweza kuwekeza katika mpira wa miguu, basi fursa ipo kwenye mpira wa miguu, na tunawaambia kwamba hatutawaangusha, kwa sababu wale ambao wapo sasa hivi kwenye mpira wa miguu, sisi tunawaita partners wetu, wameona hicho ambacho kimekuwa kinafanyika. Lakini pia sitakuwa nimetenda haki kama sitasema kwamba pia kuendelea kuwa na partners hawa na wengine kuendelea kuja, maanake ni kwamba pia ni kwa sababu ya usimamizi bora ambao unafanywa na TFF na bodi ya ligi katika eneo hilo la kifedha, na ndio maana unaona kwamba partners nao wanakuwa na imani ya kwamba fedha ambayo tunatoa haipotei, fedha ambayo tunaitoa inakwenda katika maeneo husika. Kwa hiyo ndio maana bado wanaendelea kuwepo, lakini pia na wengine bado wanaendelea kuingia kwenye ligi zetu mbalimbali, lakini kwenye timu za taifa pia vile vile, na wadau wengine mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiendelea kujitokeza pale ambako kunakuwa kuna matukio yetu ama kumekuwa kuna mashindano yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wadhamini wote ambao tuko nao ndani, lakini pia niwashukuru hata wale ambao wako nje wanaonyesha nia ya kutaka kuingia ndani kuweza kuwekeza katika ligi zetu mbalimbali.
Clifford, nikushukuru sana kwa wakati wako. Karibu sana Mpenja TV, umetuheshimisha.
Nashukuru sana na niwapongeze. Nilikuwa naongea na CEO MD sio sawa sawa, Bwana Baraka Mpenja, nikamwambia kwamba umekuwa muda mrefu na unaniambia brother, tafadhali njoo nitembelee na nini na nini na hivi na hivi, sikujua kama unataka kunisurprise kiasi hiki, sio?
MD.
Kiukweli amefanya uwekezaji mzuri, na lakini anatoa ajira pia kwa vijana wengi. Kwa hiyo kiukweli nimpongeze sana Baraka Mpenja, lakini nipongeze Mpenja TV kiujumla kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mnaifanya na tumekuwa tukishirikiana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unapiga hatua.
Tunashukuru. Asante sana.
Shukrani.
Tangu tumeanza mpaka kufika ukomo, ni kushukuru wewe mwanamichezo ambaye umeungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, tukizungumza na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo. Tumezungumza mengi kuelekea michezo ya fainali ya ngao ya jamii, na amefafanua hapa kiundani kweli kweli kwa nini Tanga, kwa nini ratiba imepangwa hivi, na wale wanaosema kwamba president wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia anapendelea nyumbani, basi majibu umeyapata hapa. Kwa mujibu wa kanuni ametueleza vizuri na kwa undani, na hisi leo utakuwa ile mijadala yote imekwisha, na sasa tunaelekea kushuhudia fainali hizo pale Tanga. Wote tufike pale kwa ajili ya kupata kushuhudia michezo mikubwa na mbungi zikipigwa za namna yake. Diego nitakuwepo, Mpenja TV tutakuwepo kukuletea habari na matukio yote yatakayojiri kwenye michezo hiyo ya fainali. Nitakuwa sina la ziada, nikushukuru wewe mwanamichezo, niseme tu asante. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako, inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.